Shalom shalom, mtu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikwambie kitu ambacho inawezekana kinakusumbua akilini mwako. Inawezekana swali lako linakuja, hivi nitaponaje? Lakini pia swali lako linakujaje kwamba hivi mimi miujiza ya Mungu nitapata wapi? Inawezekana pia swali lako la kujiuliza, hivi kweli kwa haya matatizo ninayopitia mimi ni lini nitaanza kuwa na furaha kwenye maisha yangu? Leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo nina habari njema kwa ajili yako. Maisha yako hujaumbika kuteseka, kuumia, kuhangaika na kukosa furaha hapa duniani. Maisha yako hujaumbika kuwa mgonjwa. Ujio wa Yesu Kristo, kifo chake msalabani kilikuja kutuosha dhambi zetu. Tunachohitaji ni kutubu na kuiamini Injili, alafu miujiza, ishara na maajabu vikaanza kufatana na sisi. Leo nataka nikwambie, ulikuwa na kansa, ulikuwa na ukimwi, ulikuwa na utasa, ulikuwa na uvimbe, ulikuwa na madeni, ulikuwa na changamoto, ulikuwa na vikwazo, chochote kile kisicho cha kimungu leo kinaondoka kwenye maisha yako. Kila pando lisilopandwa na Bwana leo lazima ling'olewe kwenye maisha yako. Kila uchawi, kila ushirikina, chochote cha giza leo naamuru kitoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Na mimi leo natamka chochote kisicho cha kimungu, kama inavyosema Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe kwenye maisha yako. Kumbuka kwa nini nakwambia hivi leo utapona kirahisi. Hebu tusome story moja ya huyu mama aliyetokwa na damu. Ukisoma kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa 25 mpaka 34, anakuambia hivi kwamba na mama mmoja mwenye kutokwa na damu kwa miaka 12 na ameteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kitu kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyosonga songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Na mimi leo nasema uwe mzima, usiwe na msiba wako tena, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba tumepewa mamlaka ya kuponya wagonjwa, kufungua waliofungwa. Hayo ni mamlaka ambayo ukiwa Mkristo ukaamini, chochote kinawezekana. Ndio maana ukisoma, nataka nikusomee kitabu hapa kitakatifu. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17, ili uweze kujua kwamba hichi ninachokiongea ni kitu ambacho kitakutokea. Utaona miujiza, utaona ishara, utaona maajabu, na kuna mambo yalikuwa hayaendi kwenye maisha yako yataanza kutembea. Kuna hali isiyofaa ilikuwa inakutesa itaondoka. Kuna majanga yalikuwa yanaendelea kwenye maisha yako, kuanzia leo yameshaondoka. Kuna uvimbe, kuna utasa, kuna maumivu, kuna mateso, chochote kile ambacho kilikuwa si cha kimungu kwenye maisha yako, nataka nikwambie dakika hii kinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko 16:17 inasema hivi kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, watawekwa mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Nataka leo nikwambie, nikitamka tu kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea ufungulivu, pokea kustawi. Mateso yote uliopitia yameisha kwa jina la Yesu Kristo. Madeni yote yameisha kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini imeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukataliwa imeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa, mikosi, laana vyote vimeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kutompenda Mungu imeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi ukakifanya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, dunia hii lazima uamini uponyaji katika Mungu. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie, kuna watu wanategemea waganga wao, wanategemea wachawi wao, wanategemea ushirikina wao, wanategemea mitishamba yao. Sisi tunaye Yesu mponyaji, kwa nini tusimtumie? Hatumtumii Yesu katika uponyaji, ila tunaishi ndani yake na yeye anatusaidia. Leo chochote kile kisichofaa tamka na kinaondoka. Sema wewe ugonjwa umeshaondoka dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka yule mama, yeye alitamka moyoni mwake akisema, nikigusa tu mavazi ya Yesu nitapona. Wewe leo umeamua kutamka nini? Unataka utamke nini? Sema leo nikishika Biblia yangu, pale pale ulipo tamka, shika Biblia, sema leo nikishika Biblia yangu hii, kansa inapona, ukimwi unapona, kifua kikuu kinapona, magonjwa yanapona. Alafu unapomaliza kutamka, acha kuona ugonjwa ule, anza kuona uponyaji. Yawezekana inaweza ichukue hata siku mbili, lakini wewe kiri kwamba umepokea. Lakini unachotamka dakika hii utapokea hata uponyaji wa moja kwa moja. Tunachohitaji kwenye maisha yoyote ya maombi, maisha yoyote ya kumwamini Kristo, ni kuamini kile ambacho umekisema na kinakuwa. Kwa nini wengi hatupati kile kitu tunachokihitaji? Ni kwa sababu tunatamka, lakini baadaye tunakuwa na mashaka kama kitatokea. Mimi nataka amini hili kwa sababu Yesu yote yanawezekana kwake, na kwake yeye aaminie Yesu anasema kwake yote yanawezekana. Lakini pia ukisoma maandiko anasema wote walioenda kwa Yesu wote walipona. Na mimi leo nataka nikwambie, chochote cha udhaifu kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, dakika hii ninavyotamka kwa jina la Yesu Kristo, umepona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie Yesu kwa makofi, mwambie Yesu asante kwa uponyaji, asante kwa ufungulivu, asante kwa baraka zako. Baada ya hapo, nataka mshangilie Yesu, mwambie asante Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Sasa nataka tuma maombi 12, yatume kwa imani na andika kwamba asante Yesu kwa kuniponya labda kansa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kunipa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kunipa kipawa cha unabii kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kunipa moyo wa kukupenda kwa jina la Yesu Kristo. Unapoandika, tuma maombi yako 12. Wewe amini kwamba umeshapokea na Yesu mtenda miujiza yupo anakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikwambie mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, nataka nikwambie usiache kututafuta. Tuna vitabu vya kiroho vingi sana, tuna vitabu vya kinabii vingi sana, tuna vitabu ambavyo vitaweza kukusaidia na kukuongoza hata kutoa pepo, hata kuharibu nguvu za giza, hata kuponya wagonjwa. Lakini pia nataka nikwambie tuna vitabu vya mahusiano na vitabu vya mafanikio na utajiri na vitabu vya ndoto, fasiri zake na maombi na vifungu vya Biblia vya kuzingatia. Maisha yako hapa duniani, tembea na Mungu, tembea kwenye uwepo wako, tembea kwa furaha katika yeye, usiogope chochote, kwa sababu Mungu ana nguvu kuliko nguvu za nyati na anaweza mambo yote yaliyoko duniani na mbinguni ni kazi ya mikono yake. Yeye anaweza. Usiogope jambo lolote. We love you so much. God bless you. In Jesus' name. Amen. Shalom.